Watu wapigie makofi tena waliopata tuzo mbalimbali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natambua uwepo wa naibu waziri, uwepo wa mkuu wa mkoa, uwepo wa balozi wa Marekani, lakini uongozi mzima wa Mwananchi Communication, viongozi mbalimbali mlioko katika ukumbi huu wa leo. Wanawake oye! Mbona sauti hazitoshi? Wanawake oye! Haya, na wanaume tuliobahatika kuja jioni ya leo oye! Inaonekana wanawake wameshinda. Mheshimiwa Rais, nianze kwa unyenyekevu sana kukushukuru kwa kuamua usiku wa leo, jioni ya leo, katika siku muhimu kwa wanawake duniani na Tanzania, kuamua kutumia muda wako na sisi. Najua ziko shughuli nyingi ungeweza kuamua kwenda, lakini Mheshimiwa Rais umetupa heshima. Mimi na wenzangu kwa unyenyekevu mkubwa ndani ya chumba hichi tunakupigia makofi kukushukuru kwa kutenga muda wako kuja kushiriki na sisi. Lakini kwa haraka ni washukuru kampuni ya magazeti ya Mwananchi kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Mheshimiwa Rais, kwa wanahabari, bad news ndio news, lakini Mwananchi wamethibitisha kwamba hata good news zinaweza kuwa news kabisa. Kwa miaka mitatu minne sasa wamekuwa wakiandika habari njema juu ya namna ambavyo wanawake wanaweza kuchangia katika shughuli mbalimbali za maendeleo, na habari hiyo ndio leo imetuleta usiku wa leo. Imethibitisha kwamba Watanzania pamoja na habari za udaku, lakini pia wanapenda habari serious zinazogusa maisha yao. Kwa Mwananchi mmeongoza na mmetuonyesha kwa vitendo kwamba inawezekana. Mwananchi nawashukuruni sana. Niwapongeze wote ambao mmekuja usiku wa leo. Asanteni kwa heshima ya kuja kwenye ukumbi huu, na naomba tujipongeze kwa makofi mengi. Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni kukukaribisha hapa, na watu wote hawa wanasubiri wewe uje hapa ufanye mahojiano ambayo ndiyo neno ambalo hawa na wote wanaotusikiliza na dunia kwa ujumla wake imehamia The Dome hapa, wanataka wamsikilize mwanamke wa shoka kutoka Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati nakukaribisha niseme neno moja. Wakati nimepata mtoto wa kwanza, nilikuwa natamani siku moja mke wangu aniachie nimlee kwa muda hivi, nimtunze kwa siku walau mdogo. Kwa hiyo nikamwambia niachie kila kitu, maziwa, chakula na vitu vingine. Sasa mimi nikakariri kwamba mtoto akilia unamnywesha maziwa. Kwa hiyo mara ya kwanza akalia, nikampa maziwa akanyamaza. Mara ya pili alipolia nikampa maziwa akayakataa na akaendelea kulia. Nikampigia mamake, nikamwambia huyu bwana ana matatizo. Akaniambia kilio cha kwanza kilikuwa cha njaa, kilio cha pili ni cha usingizi. Jicho la baba halikuona, halikutofautisha vilio. Mimi nilijua akilia we mpige maziwa basi ataendelea na maisha. Mheshimiwa Rais, huu ni uthibitisho kwamba jicho la mama linaona zaidi ya jicho la baba. Toka Mheshimiwa Rais umechukua uongozi wa nchi yetu, jicho lako limeona mbali sana. Na ndio maana Watanzania walioko hapa na walioko majumbani wanaofuatilia wanakupongeza na kukuunga mkono kwa namna ambavyo jicho lako liliona, likaona jinsi ambavyo nchi yetu inahitaji kupumua kwa wanahabari. Ukatuagiza tufanye mapitio ya sheria na kanuni zake. Matokeo ya kazi nzuri hiyo ndio maana Mwananchi leo wako hapa wanapumua. Mheshimiwa Rais, umeleta uhuru mkubwa wa wanahabari katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, jicho lako, jicho la mama, Kwa kutambua kwamba nchi yetu inahitaji demokrasia pana na maridhiano, ukaanzisha falsafa yako ya maridhiano, kuvumiliana. Falsafa ya 4R imeipeleka nchi yetu mahali pazuri. Leo tunakutana, tunacheka hata na wale ambao tulikuwa hatucheki pamoja. Jicho la mama liliona mbali sana, ukafungua demokrasia. Dunia leo inakupongeza kwa kazi hiyo. Inawezekana ningekuwa baba ningedhani mtoto anatakiwa maziwa peke yake, lakini mama uliona, umefungulia demokrasia. Hata watani zetu leo wako barabarani, wakichoka wanaenda kulala. Na juzi ukasema andamaneni, tutawalinda, mkimaliza nendeni mkalale. Angekuwa baba sijui kama ingewezekana, lakini mama uliona, umeruhusu. Mama uliona kwamba nchi yetu inahitaji kufungua milango duniani. Ndio maana uwekezaji umeongezeka kuliko wakati mwingine wowote. Na ndio maana Rais, tuko tayari kukusifu, tuko tayari kukuunga mkono. Na leo siku ya wanawake duniani, sisi na wote wanaotutazama tunasema mama, umeupiga mwingi, umeweza na umeweza tena. Sisi tunakuombea kila laheri. Wote walioko hapo kuwasikiza wote wanakutakia kila laheri. Tutakuombea afya njema, tutakuombea maisha marefu, uendelee kutuongoza Watanzania, uendelee kuthibitisha kwamba kina mama wanaweza. Leo Watanzania they are proud, wana rais mwanamke na ameweza. Na ndio maana tuko jioni ya leo Mheshimiwa Rais kuja kusherehekea siku ya wanawake duniani pamoja na wewe, na tuko tayari kusikia kutoka kwako.